Kama tuna watumishi sio waaminifu wanaochukua rushwa hadharani, sasa unategemea hao ndio wanakuwa wasimamizi wa hizo taratibu.
Mm. Mm.
Utashangaa Mheshimiwa DC, unaona wananchi wanazidi kukata nini? Kukata rufaa, lakini kumbe zile rufaa zao zina mazingira ambayo yalitengenezwa na watu wetu.
Rufaa. Mm.
Ndio maana moja ya falsafa yetu ni kwamba tusikubali kulea na kulinda waovu.
Mm. Ni kweli.
Sasa tukibaki kumfunika hivi, tumfichie huyu mtu, kesho na kesho kutwa utajikuta madhara yanazidi kufanya nini?
Mm. Kutokea.
Kuongezeka. Na ndio maana kwa nini watu ni waoga kusimamia haki?
Mm. Mm.
Kwa sababu ndani yao pia hawana haki.
Mm.
Yaani mambo haya lazima ujikane.
Mm.
Nilikuwa nasema jana, sio rahisi kusimamia na kumpiga spana mkurugenzi alafu kesho kamwomba hela mafuta.
Mm. Mm.
Lazima ukubali kwamba mimi hela yake ya mafuta sitaki.
Yeah.
Sasa kama ukitaka kuwa kiongozi wa kwamba mkurugenzi una milioni 5 hapo, mkurugenzi na kasafari kidogo ka familia una milioni 10 hapo. Hizo mkurugenzi anazitoa wapi?
Mm. Mm.
Manake unamlazimisha mkurugenzi atafute namna ya kucheza mahesabu ili akupatie. Sasa swali, anacheza hizo hizo zomuomba au naye anajiongeza?
Mm.
Sasa shangaa unataka kwenda kwenye mradi, anambia mheshimiwa RC, mradi ule yule ni mdau wetu, inabidi ni yule kipindi kile wakati una send off ya dada yako ndio aliyechangia milioni 20. Ukienda tu pale lazima mkandarasi yuko wapi?
Mm.
Ametuma mwakilishi, kwa sababu na yeye akishajua alishawahi kukumudu hata kwenye tukio haji.
Mm. Yeah.
Anatuma mwakilishi.
Mm.
Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi ametuma mwakilishi, tunaye hapa engineer. Wewe ndio. Wewe hebu fanyeni kazi bwana. Na kama nawafahamu vile, nyinyi ni watu waadilifu sana. Hebu msiniangushe katika hili. Kumbe kuna hela ulishafanya nini? Ulishabeba. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji uadilifu wa hali ya juu.
Mm. Ni kweli.
Mimi naamini tukisimamia vizuri, Mungu wetu atafungua milango ya kutufanya tuweze kuishi kwa amani.
Yeah. Mm.
Na unalala usingizi.
Nzuri. Mm.
Yule mtendaji wako wa ardhi yule wa jana,
Ndio.
yani toka jana mpaka asubuhi taarifa nilizozipata hata kwenye magrupu ya watu wako wa hii Arumeru, umeona mwitikio wake?
Mm. Yeah, wa Arumeru nimeona. Mm.
Manake wanamfahamu kwa picha ambayo kumbe tulikuwa tunalea mwizi tu, tunazunguka naye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaweza kaona kwamba wananchi kumbe wanawajua watu wetu.
Mm. Mm.
Sio wananchi wajinga, wana akili, wanawajua kabisa kwamba huyu mwizi, huyu ndio chanzo cha nini.
Mm.
Lakini wakati mwingine wanashindwa kusema kwa sababu wakiona viongozi mko naye.
Mm.
Sasa si akasema hapa mambo yangu kafanya nini?
Mm.
Yakaribikiwa. Kwa hiyo nikutoe shaka, ili mradi taratibu zilifuatwa na sisi tutasimamia taratibu.
Mm.
Lakini kama kuna ukiukwaji, hatutalea.
Mm. Sawa.
Hatutakuwa upande wa kutokuwasikiliza wananchi, kwa sababu kusikilizwa inatupa nafasi ya kujifunza na kuona mapana waliokuwa nayo.
Mm. Mm.
Sana sana si kilio chetu, tupambane, tumuombe Mungu tupate watendaji wazuri.
Mm.
Na wewe DC lazima ifike hatua ukimuita mkuu wa idara, hata dasi. Yani mkimuita mkuu wa idara akiwaambia neno lake liwe kweli neno thabiti, ukienda site unakuta viongozi wangu wa mkoa wanajua.
Mm.
Tumeenda mahala mwananchi anasema mradi wa milioni 800 maji hayatoki. Tunamuuliza mkuu anayesimamia katika hiyo halmashauri, anasema maji yanatoka. Mabishano yametuchukua muda pale. Mwananchi anasema hayatoki na mabomba yamepasuka.
Mm.
Mwishoni baada ya kumpiga spana mtumishi, anasema kwa kweli mkuu maji hayatoki.
Hayatoki.
Alafu anaishia kusema naomba nini?
Radhi.
Sasa fikiria, huyo ndio mkuu wako wa idara.
Mm.
Amekuja waziri wako wa TAMISEMI hapa Mchengerwa. Amekuja naibu waziri mkuu hapa Doto Biteko, au amekuja waziri mkuu, au kaja makamu, na wewe unasimama pale mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, mheshimiwa waziri wangu Mchengerwa, kazi ni safi, wananchi wanapata huduma.
Mm. Mm.
Alafu anasema jamani, hebu wananchi wawili watatu mniambie nini kinaendelea hapa. Onyesha mkono. Sasa bwana mheshimiwa, hicho alichokisema kiongozi wetu sio kweli. Hivi unajisikiaje? Unajua nataka hii picha tuwe nayo wote ili msije mkaona kwamba mbona Makonda mkali tu.
Mm.
Mbona Makonda hataki waongo? Muongo wa namna hiyo unampeleka wapi?
Mm.
Unaishi naye kwenye ofisi ya kusaidie? Tuachane, mkuu wa wilaya, tuachane na watumishi wanaojipendekeza kutusalimia asubuhi mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Basi tuachane nao hao. Anayeamka asubuhi, mkuu umeamkaje?
Mm.
Umetokea tu, mkuu kwa kweli pale hotuba yako ilikuwa nzuri sana. Tuachane na hao watu.
Mm.
Watu wa kutubebea pochi.
Mm.
Tuachane, tutafute watu watakaoleta matokeo yenye tija kwa wananchi.
Mm.
Sasa sisi viongozi tunalewa kweli, yani unakuta yani wanaokuzunguka wale wanaokusifia sifia tu. Sasa ukienda kwenye kazi kule na akiguswa mtu wa namna hiyo unakuwa mkali kweli.
Hamna kitu. Mm.
Kwa mimi ningeomba msikubali mkuu wa wilaya dasi, usikubali mkurugenzi, usikubali ukawa na wakuu wa idara hawana majibu.
Mm.
Jana tunamuuliza mkaimu yule kitengo cha sheria, una kesi ngapi mlizoshinda?
Mm.
Nyingi zote. Tutajie hata moja tu.
Hana.
Hana. Hivi kweli mkuu wa kitengo cha sheria, idara ya sheria ya halmashauri, unamnyanyua mtendaji wa kata ambaye hajasomea hata sheria, anakueleza namna ambavyo amehangaika na mgogoro ambao sio kwamba umemwambia chague, kakutana nao pale pale. Yaani yule ambaye kuchagua maana yake angeangalia hata story nzuri basi ambayo sisi tukawa na matumaini kwamba kumbe halmashauri yetu iko salama, hata ikiwa na shida ya kikesi tunao mawakili wanaweza kusimama nao.
Mm. Mm.
Lakini katuangusha. Sasa watu wa namna hiyo msione haya.
Mm.
Wewe usijali ameletwa na nani.
Sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku jumba bovu linakudondokea wewe mkuu wa wilaya.
Mm.
Litanidondokea mimi, litamdondokea Lasi. Yaani kila mtu atadondokea. Usikubali kuwa na watu ambao hawawezi kudeliver. Tuhakikishe kwamba kila mtu kwenye kitengo chake ana mtu sahihi.
Mm.
Hii kazi itakuwa nyepesi sana.
Sawa.
Lakini ikiwa hivyo tutakuwa kazi kama kazi ya Mwenge. Sasa hivi kuna mradi wa nani, kuna tuna ratiba ya Mwenge na Ijumaa tuna kikao.
Mm.
Kwa taarifa ya Lasi ananiambia miradi mingi iliyopangwa kwa ratiba ya Mwenge ni mibovu. Ni mbovu, iko chini ya kiwango, iko nje ya BOQ, iko yani kama watu wanajifanyia tu wanavyo, kama shamba la bibi, yani kila mtu anafanya tunavyojisikia.
Mm.
Sasa kwa tusubiri aibu ya watu viongozi wa Mwenge waje anze kutuambia hapa kwa nini pako hivi. Lazima tupigane spana sisi wenyewe kabla hawajaja.
Ndio.
Kwa niwaombe sana viongozi wangu, tusikubali kuwa na watendaji wasiokuwa na uwezo. Lakini la pili, kwenu nyinyi Arumeru, nyinyi mna hazina ya ardhi kubwa sana. Nafikiri katika wilaya zilizoko hapa karibu na makao makuu ya mkoa, na kama ambavyo mkuu wetu wa wilaya amesema, maana yake mtu anayetoka Kilimanjaro hili ndio lango la kuingia Arusha, na mtu anayetokea Dodoma kule hili ndio lango la kuingia.
Mm. Mm.
Lakini sio tu Dodoma, hata tulipokuwa jana pale, sikwenda Nairobi.
Ndio, kutoka Nairobi. Mm.
Maana yake nyinyi mmeizunguka makao makuu ya.
Mm. Mm.
Na jana nilipopita nikawa nawaza kama kutakuja kukubalika huko mbele ya safari kuongeza wilaya, nafikiri kuna namna ya kuimega jiografia ya Arumeru inachanganya sana, na kiasi kwamba inawezekana wananchi wengine wasipate.
Mm. Mm. Mm.
Hasa piga hesabu watu wanataka kuja kumuona mkuu wa wilaya kutokea kule tulikokuwa jana, wanatumia shilingi ngapi mpaka afika hapa?
Pesa nyingi.
Atapanda magari mangapi ili afike hapa?